Tisona, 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 tisona.
Sikia ya swai, unajua yanatoka wapi, kama kawambwa inatoka wapi? Ulikuwa dhehebu gani zamani? Alikuwa Lutheran Bwana Abdurrahmani, sasa ni la ilaha illa Allah Muhammadu. Tunamsimamisha mpate kumuona, mumtambue. Mdogo lakini kanipita urefu. Sasa ukifika kama mimi sitagota hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki. Semeni amin. Amfanyie wepesi katika safari ngumu ya Uislamu. Semeni amin. Kaa Bwana Abdurrahman. Lakini tunaye Bwana Muhammad Bogoye. Muhammad Bogoye. Bwana Muhammad huyu mimi namtaka sana kwa sababu njoo bwana. Huyu bwana katika mwezi wa Ramadhani mimi niko darasani, akapita huko akasikia anatoa mawaidha hapa ya darasa. Akakaa akasema, a, kwa haya yanayosemwa haya mimi ni silimu tu na nichaguleni jina Muhammad. Takbir. Bwana huyu ndio yale tuliyosema hapo juu. Kuna wengine tunaingia katika Uislamu kwa kusikia mawaidha, kumbe yupo Bwana Muhammad Bogoye. Ulikuwa dhehebu gani bwana?
Muhammad.
Mwanzo dhehebu gani ulikuwa?
Pentecost.
Pentecost. Karibu bwana katika Uislamu. Umeniona bwana? Haya basi, asante. Umeridhika? Karibu sana. Karibu. Anaona raha kuniona. Kaa bwana. Asante. Kaa. Tutaongea mengi mimi na wewe inshallah. Na hivi ndio inavyotakiwa, kuja na picha ya kuvutia watu waingie katika Uislamu. Usije na picha ya kuwafukuza watu kuingia katika Uislamu. Hivi nimesikika vizuri? Ngoja nitengeze hichi kipaza sauti. Kuwa na picha ya kuwavutia watu kuingia katika, usije na sura na maumbile ya kuwafukuza watu kuingia katika Uislamu. Sisi bahati mbaya tuko wakali sana. Hata ukimwona mtu kapotea, hata ukimwona mtu kapotea, muombe Mungu, mnaswe, usimlaani. Umeelewa wewe bwana? Mkali wewe. Siku moja kuna sahaba mmoja aliletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalewa, akaadhibiwa kama Uislamu unavyosema, akafanywa hadi. Mlevi anatakiwa achapwe kisheria, eh? Usimkamate tu mtu katoka kupiga chimpumu yake huko Kigogo ukampiga madaraka, sawa? Akaadhibiwa. Hii ilikuwa ni mara ya ngapi? Ya tatu. Maana huko nyuma aliletwa kalewa, akachapwa, akaletwa tena akafanyaje? Akachapwa. Hii sasa ndio hadithi ya mimi ya ngapi? Ya tatu. Mmoja katika maswahaba akahamaki, akamwambia la'natullahi alayhi ma akthar ma yu'ta bi, Mungu amlaani, kila siku analetwa yeye tu hapa kalewa na kuchapwa chapwa. Mnanisikia vizuri? La'natullahi alayhi ma akthar ma yu'ta bihi, Mungu amlaani, kila siku analetwa yeye tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainuka akasema, la tal'anuhu innama ana a'lamu annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Msali Mtume Muhammad, msimlaani, mimi najua pamoja na ulevi wake huyu anampenda Mungu na mtume, anampenda, mnasihini tu ataacha. We bwana, umesikia huko? Unanisikia vizuri? Mnanisikia eh? Ukimwona mtu usimlaani, usimlaani Shabani. Hata ukimwona mtu anatembea uchi uchi, mtafutie kibanzi, mwambie usitembee hivyo, we ni Muislamu. Anasema maneno ya ovyo ovyo, usimlaani kwanza. Huko kwenye mitandao kuna maneno huko watu wanajisemea tu huko, anakurupuka huko ha? Anasema usimlaani, mwambie sikiliza bwana, usifanye hivyo, we Muislamu. Ukitaka kuyasema haya njoo uyasomee vizuri, na sisi tupapo tutakufahamisha. Saa ingine tatizo lako we hujui tu elimu ya tauhidi.
Mwambie hivyo. Elimu ya mtafutie kitabu kidogo kinaitwa Durarul Bahia au Jawahirul Kalamia, utamfundisha pale Mungu yuko hivi. Mnanielewa? Nyie wakali wakali mmeelewa? Mmeelewa vizuri? Njoo mwanangu, mwite kwa jina zuri, njoo. Alikuja mtu kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa mimi kazini. Hivi wewe ungekuwepo ingekuwaje siku? Huku kuna wala takrabu zina innahu kana fahishatan. Kidume kimekuja moja kwa moja mpaka kwa Mtume. Sasa Mtume, hebu nipe ruhusa mimi nikapige miti huku. Lugha hizi ndo mnazielewa, si ndio? Inawezekana singine kuzini hamjui eh? Watu wakaamaki, we chinja huyo. Tukamwambia msimchinje. Msimchinje huyo. Akamuita kwa majina, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Unasikia madaraka wewe? Njoo mwanangu, kaa chini. Wewe unapenda zina ifanywe kwa mamako? Yaani mamako anaziniwa ziniwa huko, unapenda wewe? Sipendi ya Rasulullah. Dada yako sipendi. Shangazi yako sipendi. Kama una binti, binti yako sipendi. Jirani yako sipendi. Akaambia basi na watu pia wanaichukia zina kwa ndugu zao kama hivyo wewe. Akaapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema basi kuanzia leo sizini.
Nyie ukamswalia ni Mtume Muhammadi.
Nini imetumika hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hekima. Unawezekana ukawa hujui. Elimu ni kujua cha kusema. Ilmu nini? Ilmu ni kujua cha kukisema mbele za watu, ni ilmu. Useme nini, usiseme nini, ile ni nini? Ni ilmu. Lakini hikma ni kujua nikiseme hiki au nisikiseme, ndio hikma. Unaweza kuwa una ilmu kubwa lakini umekosa hikma. Kwa hiyo kuwa na ilmu, yani kuwa na material nyingi, lakini uchague niseme nini, alafu ni wakati huu niseme sasa hivi. Mimi nawapenda sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa na Abu Dharr Jundub bin Junada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye neno lake la mwisho kabla ya kufa kwake ni kalimatu tauhidi, akasema la ilaha illa Allah summa akafa, mtu huyo dakhala aljanna, ataingia peponi. Abu Dharr akarudi nyuma akasema, Mtume, wa inzana wa insaraka, hata akiwa mzinifu, hata akiwa mwizi. Mtume akamwambia wa inzana wa insaraka, hata akizini, hata akiba. We bwana we, wa inzana wa insaraka, hata akiwa mzinzi mwizi. Hapa Mtume akaongeza kitu, wa inzana wa insaraka wa rahima anfu Abi Dharr, hata akizini, akiiba, hata ukikasirika, dakhala aljanna. Abu Dharr akamtizama akauliza la tatu, auhadithu dhalika nasa, niwaambie watu neno hili? Akaambia, baba ngoja usiseme, siseme, ili nakupa wewe tu, tulia. Abu Dharr akakaa anasema na maneno yale kakaa nayo, hakumwambia mtu tena. Anasema lau sio kuogopea kuficha elimu, na kuficha elimu ni nini? Kitmanul ilmi ni haramu. Unakijua kitu alafu unakificha, Lau sio kuogopea hiki nisingemwambia yote, lakini karibu nataka kufa anataka kufa, akamwita mtu, njoo, nilimsikia Mtume anasema hivi bwana, lakini usiwaambie watu. Na huyo mtu naye akakaa nalo, akaambia nilimsikia Abu Dharr nikamsikia Mtume kasema hivi, na wewe usiwaambie watu. Ndio imeenda mpaka ikatuenea sisi. Lakini ukweli wa la ilaha illa Allah ya kweli inayotoka katika nafsi ya mtu, la ilaha illa Allah. Unaisikia hiyo neno? Unaisikia hiyo sound? Mwenyewe anasema khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, bora ya neno nilolisema mimi mtume wenu na mitume ilionitangulia kabla yangu ni neno la ilaha illa Allah. Bora ya neno ni hilo. Mtu anaosema neno hilo kweli hazini, anaosema kweli neno hilo haibi, ndio maana yake. Ukiona unalisemaga neno hilo na bado mwizi, bado mzinzi, bado hilo neno hujalisema. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Mwenye kusema kweli la ilaha illa Allah, moyo wake huogopa, na zinaposomwa aya zake imani inazidi. Kwa hiyo hakuna anayesema la ilaha illa Allah kweli akawa mwizi. Hakuna anayesema la ilaha illa Allah ya kweli akawa mlevi. Hakuna anayesema la ilaha illa Allah ya kweli ikawa mzinzi. Hakuna. Ndio maana yake. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo kabla tujaondoka, ujumbe wangu wa leo ni huo. Ujumbe wangu wa leo ni huo, lakini tulitangaza wiki iliyopita kuhusiana na masala yetu ya Rufiji, na tulitangaziana ingewezekana jana ikawa mwisho. Lakini niwaambie ndugu zangu, kwanza tusemeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Bado tusemeni alhamdulillah. Jambo lile limepokewa kwa mwitikio mkubwa sana. Binafsi nimeshangaa. Ndugu zetu wa kila eneo wanaungana na sisi katika lile. Cha ajabu, kuna baadhi ya watu tu wachache mpaka sasa wa hapa kwetu hawajaungana na sisi katika lile. Wapo. Lakini kuna watu kutoka Zanzibar tumepokea vifurushi vyao, kutoka Manyara tumesikia, tumepokea. Cha ajabu, kuna watu ambao wapo katika maeneo ambayo pia kwao mafuriko yamefika. Kwa mfano Morogoro pia tumepokea vifurushi vyao. Wamejisahau wao, wakawakumbuka wenzao wa Rufiji. Nikaikumbuka aya Mwenyezi Mungu, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun. Watu wa Madina, kumbe huku Morogoro kuna watu wana tabia za watu wa Madina. Wamejisahau wao, kumbe mafuriko yapo pale, wakawakumbuka watu wa Rufiji. Na wewe uliokuwepo hapa jirani, niunge mkono ndugu yako, tukutane pamoja mimi na wewe katika hili. Kwa hiyo ikaja fikra kutoka kwa watu mbalimbali, nasema muda wa wiki moja ni mdogo, kwa sababu watu tunatoka katika Ramadhani, lakini pia tumetoka kwenye sikukuu. Vitu vyote viwili hivyo vimechukua nguvu zetu. Ramadhani imechukua masurufu ya kutosha, Ramadhani imechukua, Idi imechukua nguvu ya kutosha. Tuongezee tena muda kidogo, tuendelee kupokea. Hii rai mimi nimeipenda na nawasilisha kwenu. Lakini nitamwita Sheikh Suleiman huku, uje kidogo Sheikh Suleiman na Bwana Juma Nugas aupo, hebu njooni kwanza wake njooni. Lakini pia nikapokea rai kutoka huko huko tunapopeleka mzigo, wakasema sadaka kubwa mtakayotuletea huku ndugu zetu, chakula, mtuletee chakula. Na wakamention Unga, maharage na ikiwezekana sukari kidogo. Watu hatuna chakula kabisa. Kwa hiyo kama mtatuletea na cha nne sabuni, unga, sukari, maharage na sabuni. Nasema hiki ndio kikubwa. Na wallahi nimewasiliana na wengi watu wa kule, wengine wako hapa Dar es Salaam wamekimbilia huku, wanasema huko tumeondoka hatukuacha kitu kabisa, si majumba si chochote. Kwa hiyo hivi sasa tunakaribisha pia michango yenu ya chakula. Nunua kigunia kimoja cha maharage niletee. Nishaanza kupokea mchele, nishaanza kupokea maharage, nishaanza kupokea unga. Na wewe uliokuwepo hapa, sikia hii sauti ya watu wa Rufiji inatoka katika tumbo langu mimi na kufikia wewe. Sauti ya watu wa tuletee chakula, unga, maharage. Chukua hata kifuko cha kilo 25 lete. Semeni insha Allah. Unga lete, itapokewa. Ili jambo limekubalika na wallahi thumma wallahi ndio tunapata nuktatu rihlatil intilaqiyya, ndio tunaanza kuondoka sasa, tunaanza kujizoesha kuwa kama walivyokuwa maswahaba na tabi'i waliokuja katika zile karne hizi. Hela mimi nilisema hela sitaki, Sheikh, lakini tutafanyaje haya? Mimi nataka vitu, nunua unga mwenyewe huko lete, sukari lete, mchele lete. Haya, Sheikh Suleiman, tueleze tumefikia wapi kwa hapa Kichangani kidogo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wa nguo, alhamdulillah, tuna maroba ambayo tumesha peki kutoka viroba vidogo vidogo, takriban karibu ni roba 60, zile roba kubwa zile za kilo 200, lakini bado tunazo roba nyingine ambazo hatujazipeki, zinaweza zikafika pengine nyingine 30 au 40. Kwa upande wa mchele tumepata kama kilo 120, lakini nimeahidiwa kwamba kama kilo 200 zitaletwa leo. Lakini tuna viroba vya sembe takriban kama 12, inawezekana takwimu sijaipata sahihi, lakini tuna sabuni kama katoni 3 za michi, sabuni za unga kidogo tunazo. Lakini mahitaji ya nguo, alhamdulillah thumma alhamdulillah, mwelekeo au kauli imepokewa kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo kama imamu alivyosema, nafikiri sasa hivi tuongeze nguvu zaidi kwenye vyakula, tuongeze nguvu kwenye vyakula. Lakini sasa pengine wewe unazo nguo, huna chakula, bado mlango imamu amesema uko wazi, tuletee na tutaendelea kuzihifadhi mpaka pale kauli ya usafirishaji itakapotolewa insha Allah.
Shukrani. Sheikh, una lolote katika haya? Na wasema Sheikh Muogo mchungu yuko wapi? Wewe mimi napenda kuita muogo tu, habari ya mchungu baki nayo mwenyewe
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kidogo.
Kidogo tu eh? Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Moja kati ya jambo lililonipa tabasamu ni kuweza kuwa sehemu katika kamati ambayo inaongozwa na Bwana Osama, Bwana Suleiman eh? Sasa hilo sisi mtaani tunajua Osama na wengi wanajua hivyo eh. Lakini hii imepelekea imani kuwa ni kubwa, na wale ambao waliahidi kuleta pesa, jamani, hatutaki pesa, msituletee pesa, kwa sababu pesa katika zile fitna imo, lete kama ambavyo vimetakiwa. Kwa mantiki hiyo, tunawataka Waislamu, tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, aliyeguswa yoyote. Rafiki yangu mmoja aliniambia katika watu wengi wale pale wanatamani kusikia neno ambalo litawavuta zaidi kutoa katika kile ambacho wameruzukiwa. Lakini kikubwa, shekhe amekataza pesa. Nikamuuliza juzi, Hii mizigo hii twaisafirishaje? Tushapata roba 200, tushapata chakula tani 3, twakisa. Akanambia, kwani we waona vipi? Nikamwambia, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, wa amma man baghila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Nikamwambia hivyo Sheikh, akanambia basi kama ni hivyo tutawaambia Waislamu siku ya mwisho ya mchango ambayo sasa imeongezwa muda, ilikuwa leo siku ya mwisho iwe ni leo, kwamba tutakachokuwa tumeruzukiwa tutoe kwa pamoja, halafu hapa hapa tuambizane tumepata kiasi fulani, akabidhiwe Bwana Suleiman kwa ajili ya kutafuta usafirishaji wa bidhaa ambazo tumezichanga. Jamani, wazo mnalionaje hilo? Wangapi mko tayari kuchangia kwa ajili ya usafirishaji? Mikono juu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sina la kusema, hakuna cha ziada Sheikh, watu wameitikia. Kwa mantiki hiyo, ningependa kuwaomba hiyo inshallah, kama Sheikh atakachokisema, kama Ijumaa hiyo ndio iwe Ijumaa ya mwisho, basi nitaomba siku ya Ijumaa tujipange kweli kweli, tuhakikishe kwamba tani hizo zitakazopatikana tunazipeleka na nguo zilizopatikana tunazipeleka kwa pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akubariki. Almuhimu tulifanyeni hili jambo, na ananiuliza mara kwa mara hata Sheikh Suleiman, vipi usafiri, vipi usafiri? Nikamwambia usafiri upo, tutajiwekea hata juu ya shingo. Lakini kwa bahati kuna mtu kanambia we kamilisha, ukishamaliza mimi nitakupa gari unazozitaka. Unazozitaka. Na wewe kama unayo pick up lete. Sisi tunataka mizigo ya kutosha tupeleke. Tuseme ni inshallah. Tuseme ni inshallah. Ndugu zangu niwaambie, haya ndiyo aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu una sehemu kidogo katika kuufanya uume, yani unakuuma kidogo. Ukiona unafanya Uislamu rahisi rahisi tu, hauna maumivu, basi ujue bado wewe lazima kidogo ukuumize. Nikuombe umia umia kwa ajili ya ndugu zako. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wale maswahaba. Aya nimeisoma huko juu, Muhammadur Rasulullah walladhina mahu ashiddau alal kufari, mbele ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana. Kwa hiyo tuhurumiane kwa ajili ya ndugu zetu. Mpaka hapa hatuna cha ziada, lakini tutaendelea bado kupokea mpaka tutakapotangaza. Tunaye ndugu yetu kakaangu sana Sheikh Salim Bawaziri maskini kutoka Tanga, nimemuona amekuja hapa, tumeswali naye, lakini lengo la kuswali na sisi anataka dua zetu. Sheikh Salim, hebu njoo huku mbele bwana, kipenzi changu. Watu waliokuwa watu wanapenda boli kama mimi zamani, sura hii wanaikumbuka hii. Ilikuwa namba 3, ilikuwa namba 3 ile. Salim Bawaziri alikuwa anacheza team namba zote kule Coastal Union, Salim Bawaziri. Lakini watu wanaopenda mpira sasa hivi huu wakina Mayele hawezi kumjua huyu. Takbiri. Basi bwana, nimependa kusimamishe kwa mapenzi yangu. Huyu ni Alhaji. Tulihiji siku moja, mwaka gani ulikuwa huyu? 2014 tulihiji pamoja. Amekuja mkewe yuko Muhimbili hapa anaumwa lachi lachi. Kwa hiyo akasema nitakwenda kuswali Kichangani. Ninavyoiona msikiti wa Kichangani hawakosi mawalii, ndio nyie, nipate dua zao ili mke wake apate takfifu. Inshallah tutamwombea dua yeye, mkewe na wagonjwa wote. Kaa chini Sheikh Salim Alhaji, na wagonjwa wote, na sidhani kama kuna nyumba isiyouguliwa, haipo. Na alhamdulillah sasa hivi kwa sababu ya imani zetu tu, lakini ukituona nje wazima, lakini ndani wabovu. Tunasaidiwa na hizi kanzu na makoti makoti haya lakini tunaumwa. We mtu kama Imam Jafari unajua kama anaumwa. Imam Jafari bado kidogo tu aondoke, lakini alhamdulillah kwa dua zenu. Hebu simama watu wakuone.
Kaumwa huyu mtu, elekea huko bwana, mimi nakujua. Kaa chini. Mtu mmoja ananiambia bwana, sio mchezo bwana. Vile alivyoumwa Jafar, nikamwambia dua. Nini? Kwa hiyo tunaumwa sana, tunaumwa maradhi, na kuna watu mimi nimezoea kuwaona hapa, lakini sasa hivi siwaoni, tunakutana nao vipi sasa, siwezi kuja. Natamani kuja kusikiza hutuba lakini siwezi, isipokuwa nafarijika na kuona katika YouTube tu. Sheikh Juma Mbukuzi mzee wetu, ilikuwa kiti chake kule Sheikh Juma hakosi, lakini anashindwa kuja hapa sasa hivi, na wengi wengine hatuwezi kuwataja. Kwa hiyo inshallah, kwa ajili ya wagonjwa wetu wote, akiwepo mke wa Bwana Salum Alhaji, basi inshallah tusomeni zile sura zetu tatu kwanza, wal asri, liilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni shifa kwao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Anasema watu wa mtandaoni namba ya kuchangia dua wa mtandaoni.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Haya, kabla ya dua, watu wa mtandao wanasema wanaulizwa huko mitandaoni kuhusiana na safari ya Rufiji, namba ya kuchangia ni ipi? Nimeitoa namba yangu mimi tu 0713 19 0068. Nimetoa hii 0715 0715 Tigo ya 15 Tigo alafu 19 00 68. Sawa? Haya, inshallah sasa tufanye dua kwa ajili ya sisi sote tuliokuwepo hapa, lakini pamoja na nchi yetu. Mabwana, mvua mnaziona hizi eh? Mvua zimepiga sehemu kubwa ya dunia, sehemu kubwa ya dunia, Dubai, Saudia, jangwa la Sahara lote limeloa, Kenya, dunia imefahamu eh? Ile pamoja na msimu wa mvua, lakini dua zenu zilikuwa nyingi kumuomba Mwenyezi Mungu atuletee neema. Basi imekuja hivi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ilitokea, walimwambia ya Rasulullah, huko mambo mabaya, tuombee Mungu. Mtume akaomba dua, kabla hawajatoka msikitini wingu likatanda, ikanyesha njia mvua kubwa mpaka ikapitiliza, njia zikavunjika, mashamba yakazama, majumba yakaondoka. Wakarudi tena, ya Rasulullah, halakatin nas wa amwaluhum, watu na mali zao wameangamia kwa dua yako, tufanyeje? Akamuomba tena Mwenyezi Mungu, mvua ikaondoka, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo haya yanatokea. Dua zenu za mwezi wa Ramadhani zimeteremsha mvua mwaka huu, acha mchezo. Gari zinatembea barabarani zimegeuka maboti, majumba. Wallahi jana nilikuwa naongea na ndugu zangu Omani huko, wanasema hali mbaya sana, watu wamekufa. Dubai mmeona kiwanja kimefungwa na haijulikani kitafunguliwa, ndege zote zimegeuka meli, mvua. Na huku kwetu ndio usiseme, Kenya sehemu kubwa sana mvua imepiga, watu wanahangaika. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu sasa iwe ile hawa ilaina wala alaina, hawa Ilaina wala Mwenyezi Mungu tulete mvua midirar ambayo kwamba inaoleta kunyesha, kutuoteshea mazao na sisi kuturekebishia hali zetu, na wala isiwe mvua hii inayokuja. Mwenyezi Mungu, tumeuona uwezo wako, tumeuona ukubwa wako. Tusemeni alam nashrah moja wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kuna kitu hiki hata nikisahau mwe mnanikumbusha kumbusha. Kila Ijumaa sasa tuiombee nchi yetu, tunakwenda katika kipindi cha kuchagua na chaguana hiki. Nyie watu wa kuchagua na chaguana wakina Sheikh Mawinda, mnakuja kipindi hiki na mambo mengi na maneno maneno, wakati mwingine yanatuvuruga mpaka huku misikitini. Mnanielewa vizuri eh? Kipindi hichi kigumu mimi nimekizoea tangu mwaka 1995 mpaka tunakwenda. Kifika kipindi hiki basi mambo yanakuwa, hata mtu akiswali unaswali naye hivi, lakini unamkimbia eti kwa sababu yeye chama kingine na wewe chama kingine. Watu kipindi hiki hawazikani, talaka zinakithiri. Sheikh Suleiman, talaka ishaanza pale. Mimi kwa bahati nzuri sasa na kijiofisi kinapokea pokea kesi, kisha kuja mtu aambia mimi tena huko kushanshinda, manake naambiwa lazima niwe chama fulani, sikitaji. La si hivyo, kwa sababu mimi ndo nakununulia chakula, kwani lazima uvae magwanda hayo? Basi talaka zinakithiri na mitaani. Kiufupi niseme wazi, ni kipindi cha kukosa adabu mitandaoni, magazetini, katika majukwaa, mtu anasema lolote na mnaona huko. Hata haya mambo ya mafuriko yanatokea haya, watu wengine wanayachukua kisiasa haya. Sasa siasa kama huku ndio siasa, na Saudia siasa hii ya huku inaharibu kule. Huku si mnasema kwa sababu ya vyama fulani ndio vinasababisha. Kule Maskati chama hicho nacho kinatawala kule. Msituchanganyie mambo, sisi tunatakiwa turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, mmenisikia vizuri? Mmenisikia vizuri Sheikh Mwago Mchungu? Ni wakati wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu watu huwa hawazikani. Mwaka mmoja nishakumbuka hapa hapa msikitini niliwahi kutoa hutuba sehemu fulani hivi, ilikuwa mtu kafa, watu wakagombania lile jeneza libandikwe shuka gani, shuka gani. Maiti anangojea kuzikwa, watu wanajadiliana wamfunike shuka gani, itamsaidia nini na huko anapokwenda. Huyu anakimbilia amali zake, anakimbilia amali zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'ul mayita, vitu vitatu ndio vinafuata jeneza la mtu. Kwanza ahluhu wa amwaluhu wa amaluhu. Maiti husindikizwa na vitu vitatu tu: watu wake, matendo yake, mali zake na matendo yake. Viwili vinarudi, kimoja kinabaki. Wanarudi nani? Watu wake wanarudi na mali zake zinarudi, anabaki na swala zake na amali zake kule. Hamna cha bendera, hamna chochote. Sasa kipindi hiki mimi nitaweza kuwa na sahau sahau mambo yenyewe mengi, lakini niandikie hata karatasi bwana, tusiondoke hapa, tuiombee Mungu nchi yetu salama. Semeni amin. Shehe, mambo yakiharibika hatuwezi kutulia kama hivi. Mimi jana nilikuwa naangalia ile VOA, unajua Voice of America, mambo yalikuwepo hapo Kongo tu. Fuateni, angalieni, angalieni jamani, na taarifa habari jamani. Pamoja na tamthilia mnaangalia haya na michezo. Maana sasa hivi watu wote habari za kesho, ndo TV zote habari za kesho. Basi tizama kidogo habari za kesho bwana Mwogo Mchungu, lakini waangalie watu huko Kongo wakoje, Goma huko. Sawa bwana Mwogo Mchungu? Hiyo kesho haijulikani mambo yatakuwaje, lakini ndio hivyo. Sasa tuangalie ni Kongo huko, sijui Chadi. Umeona Chadi wako katika uchaguzi, balaa kubwa. Wewe ukiona yale watu hawaswali bwana. Imamu anaswali, imamu ile Allahu Akbar peke yake pia inamtisha. Ile Allahu Akbar yeye anaipigia mfano, anasikia mlio wa risasi.
Unasujudu huku unachungulia chungulia hivi. Hapana, mambo yakiharibika, hii kitu tunachokuwa nacho hatutokiona hiki. Hii kutulia. Mimi nimevaa koti nasema aya na hadithi, huwa nasahau zote hizi. Kwa mchezo na risasi ni. Kuna mtu sikio katoka, maisha yamempiga wewe, kasa ngoja nikajinyonge. Katafuta mti mrefu na kamba yake kaitundika juu. Sasa bado kupanda tukasikia mlio wa risasi. Kakimbia. Umeelewa? Huyu anataka kujinyonga. Kasikia pa! Kakimbia. Sasa Waislamu, napenda tukisema hivi turudishe amani, tuongeze umri, tuchekecheke. Lakini hatutopata nafasi ya kucheka mambo yakiharibika, eh? Kwa hiyo tuna haja ya kumwomba Mungu, Mungu tunakuomba uendelee kuifanya nchi yetu iwe kinara cha amani duniani. Neno hilo hilo lihifadhi. Mungu tunakuomba kwa baraka za Ijumaa hizi uendelee kuifanya nchi yetu iwe kinara cha amani duniani. Hiyo hamna mtu anaopinga duniani. Tanzania Mwenyezi Mungu ameipa tunu hiyo. Usiichezee hii. Kuna wengine sasa, tumekuwa hivi kwa sababu wajinga. Ondosha hilo neno. Usipende kulisema sema, kwa sababu si wajinga sana. Kuna watu wajinga kabisa huko. Nimeshakutana na mtu nchi fulani sihitaji. Nchi fulani nimekwenda kuniona, akaniuliza, wewe unatoka China eh? Sasa Mchina anakuwa hivi. Mchina gani wa hivi? Wewe sasa kuna wajinga huko? Yaani imetokea tumekutana sokoni. Do you come from China? Nikamwambia yes, from China. Alafu nikaona hii jinga kabisa, alijua hata jiografia hii. Sasa sio wajinga huko. Usiseme hilo neno la kusema sisi tuna amani kwa sababu wajinga. Na wasikia baadhi ya watu wanasema, wanasiasa wanasema neno hilo. Jamaa wanasiasa sio wajinga sisi. Tuna elimu, tuna kila kitu. Al-ilmu ma'rifatul ma'lumi intabaqat alwasfihi almaktumi, ndio definition ya ujinga na elimu. Elimu ni kujua tu kinachojulikana. Hii nini? Hii nini? Mtu akakwambia hii ni microphone, basi ujinga hana huyo. Hii nini? Akakwambia hicho kisu, huyo mjinga. Nishakutana na mtu mmoja mimi zamani katika wakati nasoma, huyo kila kitu anajua huyo. Kila kitu. Lakini kumbe ndo mjinga mkubwa. Sikio kanikuta mimi nakula tambi, unajua tambi zile. Zamani tulikuwa na tambi za miogo zile, watoto wanapenda kuzila. Mimi nazipenda kula mpaka leo mtu mzima nikiziona mate ananitoka. Ukila inalia ta. Nikakutana bwana, hii nini? Akanambia wewe Walidi, wewe usiniletee, kwani mimi sijui hiyo si sambusa ya minyororo hiyo. Namba hili jinga kubwa hili. Sasa ujinga ni hilo, kisu ukasema kibiriti, kibiriti ukasema chupa. Sisi watu wote tunajua ukituwekea mikrofoni hii mikrofoni, kamera hii kamera, msikiti msikiti. Ujinga huo hatuna. Tuiombee amani nchi. Ili neno nitalisema sana, na nikisahau madaraka nikumbushe, tusiondoke hapa isipokuwa tunaiombea amani nchi hii mpaka tunamaliza huko kuchaguana wabunge, serikali za mitaa, mpaka tukienda ule uchaguzi mkubwa tena wa rais wa nchi hii. Semeni inshallah. Sasa kwa hiyo leo turudieni ayatu kursiyu wal asri liilafi na kul a'udhu birabbil falaq moja. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La lahu ma fi samawati wa ma fi man illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah wa wada'na 'anka wizrak Alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farhim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin wa min sharri hasid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi
wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja lishada'idi kulliha, anta al-mushtaka wal mafza'u. Ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khayra indaka ajma'u. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka an fakhiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita 'asiyan, al-khayru ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka 'aliman, anna at-tadhallula 'inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi 'alayka tawakkulan, wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Wa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan, waltuf bina ya man ilayhi marji'un. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairul khalaiqi shafi'un wa mushaffi'un. Allahumma ya sarikha mustasrikhin, wa ya ghiyatha almustaghithin, wa ya mufarrija kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana, wa la yakfa alayka shay'un min amrina, wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir alayna kulla asir, فتيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك أشياء كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عليم سر منا لا تأتك ستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا مغيث واغثنا واصرف عنا سوء، يا مغيث واغثنا واصرف عنا سوء، يا مغيث واغثنا واصرف عنا سوء. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت كيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين، وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا، Falahidna bi'aininatika haythuma kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillah.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.